Seme kwanza nina raha, nina furaha na nazidi kunenepeana nenepeana, afu Yanga naye Engineer Hersi Ndundwando, yani engineer bana anazidi basi, anazidi kuongeza miraha miburudani basi hapa ni maana alivyomleta Haji Manara nikanenepa na kutakata juu. Sasa ameniletea tena vijana Privadinho Ally Kamwe, yani hapa basi najiona kabisa ni tipo tipo atetema mtarajiwa, yani yani nazidi kuna, yani pale ule mlango itabidi baba mwenye nyumba, ninakuomba baba mwenye nyumba, nakuomba ule mlango uongeze basi upana kidogo, ili kusudi, maana sio kwa raha hizi anazotufanyia Engineer Hersi Said jamani.
Frame lazima iongezwe ya mlango.
Yanga Afrika sie Ally Kamwe wewe, kijana hatumii nguvu nyingi, ila yeye silaha yake ulimi wake.
Kamwe.
Ulimi wake hatari, kamwili kembamba.
Kaka.
Alafu siku mbili tukaja Yanga tayari kanauli na kutakata. Potelea mbali, achana na mambo ya unene, ila kasha nawili anang'aa na takata.
Mbona uzungumzii on trending?
Alafu wale kila nikiwaangalia ni kama mapacha ujue.
We.
Wanafanana.
Privadinho Ally Kamwe. Alafu akikaa hivi vile vimilimili vyao yani. Yaani wale ukiwavalisha tu yani uniform unawapa na mabegi kama wanaenda shule.
Matwinsi fulani hivi.
Yaani vimili vidogo, akili hatari, akili nyingi.
Nyingi. Kigelegele, watani zako wanakuambia kwamba mpira sio wasemaji.
Yes.
Ally Kamwe na Priva hawachezi mpira. Mpira ni wachezaji.
Oh no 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 no, too much.
Too much.
Tatalira tatalira, too much.
Too much.
Oh no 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 no.
Too much.
Wanasema maneno hatuyataki sisi. Sisi tuwaambiaje? Hayo ni maneno ya mkosaji. Maneno ya mkosaji. Sisi Yanga toyapuza. Alikuja Haji Manara, mkasema nacheza namba ngapi? Tumewapiga nje ndani, kombe la ngao ya jamii, tukawapiga kwenye ligi, tukawapiga FA. Alafu bado mnasema wanacheza namba ngapi? Wanacheza namba ngapi mtaelewa. Na ndio maana Ally Kamwe ukiangalia na Ahmed Ally lugha wanazozitumia, niseme nawapongeza sana na wasifu sana, ninawapa asilimia kama zote.
Ndio.
Yani wao silaha ni ulimi, afu ulimi wao sasa wanautumia, yani anatoa neno ambalo linaendana na wakati. Usitoe neno, yani kuna zile, yani ile unamtania, kuna ule utani unatupia dongo man. You just tupia the dongo ambalo linakuwa sio la uzalishaji, ila analinganisha na ukweli.
Ndio.
Akiambiwa bwana wewe kwa mfano Ally Kamwe leo na mnukuu, mheshimiwa mdomo koma, mheshimiwa afisa habari Ally Kamwe amesema kwamba kwa unono udhamini huu Yanga presence iliyopata wa thamani ya shilingi milioni 120 per year, yani kwa mwaka, ina maana timu zote mbili zinaenda kuwa vizuri.
Kumradhi kwanza. Kumradhi. Mamilio hayo.
Kwa hiyo kama kuna timu ambazo zinajizungumzia, zinasema tutapata pa kupumulia, pa kujipatia uafadhali, zijipange.
Kaka.
Ina maana tayari hapo tayari umeshataniwa, sio mpaka tu akwambie sio pua kama pilipili hoho, masikio kama sentimita za bajaji, pepe pepe.
Kaka.
Ila yeye anakautani, unapaka udongo ila kilo safi. Yaani unataniwa mpaka mwenyewe unashukuru yani.
Okay, ujio wa Ally Kamwe ndani ya Yanga. Maneno mengi yamezungumzwa jana, amezungumza kwenye interview, mashabiki wa Yanga wakafurahi, wamemsikiliza kijana wakasema
Sana. Sema mmefurahi kwani mimi simo?
hapa tumepata msemaji ambaye yuko vizuri kichwani.
Of course, of course.
Sasa unataka utuambie kwamba na uwaaminishe wana Yanga kwamba katika wasemaji ambao waliwahi kupita katika Yanga hakuna ambaye anaweza kufikia uwezo wa Ally Kamwe.
Sina maana hiyo, ila inategemea kila mmoja kwa wakati wake.
Ndio.
Na ndio maana hata hao kina Al Ahly sijui Al Hilali tunaokwenda kucheza nao klabu bingwa walikuwa bora kwa enzi hizo.
Ila
Unakuwa bora katika kipindi gani? Lakini kwa kipindi kama hiki sidhani kama kuna afisa habari wa vilabu hivi ambaye anaweza kukompea na mheshimiwa Ally Kamwe, Mheshimiwa afisa habari Ally Kamwe. Unaona? Nani sasa? Unapokuja Yanga tu ile kitendo tu cha kuwa Yanga tayari, yani Yanga, mimi ni Yanga, unakuwa ni bora. Kwa hiyo yeye ni bora, na ukiangalia utimamu wake wa akili, utimamu wake wa matamshi, yani yule jamaa amepangiliwa katika kupanga sentence, kupanga matamshi, maneno yanatokaje?
Professional.
Sio tu purukutupu unaanzia katikati unarudi kushoto unaenda kulia unamaliza mwanzo. Ah bwana.
Ni nani huyu ambaye anafanya hivyo sasa?
Katika viumbe vyote vilivyoumbika binadamu kambika kuliko vyote, umeshajua nani.
Labda kuna mmoja ndio kama umemsikia anafanya hivyo, ni nani?
Wewe unataka uchonganishe.
Kwa hiyo mimi nimesema tu. Kwa hiyo yani huyu afisa habari wetu yani anajua mpangilio wa sentensi, anaanzia mwanzo, katikati, mwisho. Sio mwingine unakuta mwingine kaanzia katikati anakuja mwisho anarudi mwanzo. Sasa unakuwa humuelewi.
Ama kwa hiyo unakwambia kuna yupo ambaye anaruka anafanya hivyo.
Utajaza nafasi zilizoachwa wazi, ila mimi yote kwa yote nishukuru sana management yangu ya Young Africans.